hufanyika mahala hapa karibia kila siku, manake kuna wananchi wa Mukuru kwa Reuben ama katika tu vitongoji hivyo ambavyo bila shaka wao hukusanyika mahala hapa ili kuweza tu kuzungumzia maswala sio ya siasa peke yake, bali maswala tu mengi tu hata yakiwa ya kijamii katika uwanja huu katika masaa tu kama haya jioni, ndiposa kuweza tu kupasa ile sauti kwa serikali kuu ama serikali za kaunti na kuweza tu kuhakikisha kwamba serikali hizi zimeweza kupata ile sauti ya mwananchi katika vitongoji hivi ama mwananchi hapa chini. Na kumbuka katika kiwanja hiki tuko tu na mwenzetu ambaye ni Mr. Khalwale, na bila shaka Mr. Khalwale, umekuwa tu mfuatilishaji ama umekuwa tu mkazi katika maeneo haya na umekuwa ukifuatilia sana masuala ya kisiasa haswa kupitia kwenye Melissa TV. Je, Mr. Khalwale, tukikuuliza tu swali ni je, uko namna gani na unaona vipi jinsi vile serikali inaendesha mambo yake?
Kwanza serikali vile inaendesha mambo yake, inaonekana kana kwamba yule spokesman wa serikali amesahau kazi yake. Kwa mfano, juzi nimeona serikali wakisema wanataka dialogue baina yao na Gen Z. Kitu kama hiyo inatakikana ikuje either na rais ama na government spokesman. Sasa tuliona mtu mwingine anaitwa Raila Amolo Odinga akisema wanataka dialogue. Sasa hii serikali imekosa mwongozo. Dialogue inatakikana itamkwe na rais ama ule anaitwa government spokesman Mwaura. Sasa when somebody else from outside says that he want dialogue, as who? He occupies what capacity in government? Who is he to call dialogue? So tunaona tunaongozwa na serikali yenye haijui inaenda wapi.
Na mkumbuka Khalwale kwamba katika serikali hii kuna kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni Raila Amolo Odinga ambaye ni bila shaka ako katika ile ulingo ama ile siasa ambayo ni siasa yake ni kutoka kitambo na Wakenya wengi sana wanamsikiza. Je, tunaweza sema kwamba labda Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kutumiwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kwamba enda utumie fursa hii kuweza kuambia wananchi kwamba sasa tuingie katika masuala ya labda mazungumzo ya kijumla kirika, ndiposa labda akaona kwamba wananchi watamsikiza Raila Amolo Odinga kuliko yeye, na ndiposa tukasema kwamba rais labda alikosa kufanya hivyo yeye mwenyewe ama kutuma yule ambaye ni msemaji wa serikali labda Bwana Mwaura ama Bwana Hussein Mohamed akafanya jambo hilo, ila akatumia Raila Amolo Odinga kutokana tu na ule umaarufu alio nao na ule usemi mkali ambao bila shaka Raila Amolo Odinga ako nao katika tu serikali ya Kenya ama kwenye nchi ya Kenya kiujumla, na ndiposa tunaweza sema kwamba labda alitumia fursa hiyo rais kumtuma Raila.
I do believe na nataka kuamini ya kwamba Raila anasikika na watu wengi. It is true. But the government should put in mind that there are protocols of viewing things. When it comes to national dialogue or national issues, we know where they should come from. So Raila akitoka nje atuambie kitu kama hiyo, sisi tutasikia Raila amesema, lakini in our mind tutasema okay, amesema kama nani? Sababu tunaelewa, tumesoma, tunaelewa ni nani anafaa kuongea kitu kama hii. So kama ametumwa, then the only answer we have is, Mr. President, can you tell the right person to talk, not Raila Amolo Odinga?
Na kuna kule minong'ono kutoka kwenye wananchi haswa hapa chini kwamba hawapendi labda kukuwe na mazungumzo, maanake ukisikiza katika mikutano mingi tu, sio bunge la mwananchi, sio sokoni, sio kule tu katika maswala tu tofauti tofauti, wengi wanasema kwamba hawapendi kufanya yale mazungumzo na rais ama vile na serikali vile Raila Amolo Odinga anayeweka, bali wanasema kwamba ni serikali yenyewe ikaweze tu kujiweka katika ile hali ama ile jukumu la kuhakikisha kwamba vijana haswa wale wana maarufu kama Gen Z wakaweze kupata kitu chao. Je, wewe unakubaliana na wananchi vile wanasema kwamba hawataki mazungumzo bali wanataka ule tu serikali kuwajibika ili kuhakikisha kwamba wana Gen Z wanapata kile ambacho wanataka?
Yeah, I do understand that if the at all government means well for this country, even before they call for dialogue, they should show willingness. Wanafaa waonyeshe ya kwamba wanamaanisha chenye wanasema. And at all, let me ask, how will you go for a dialogue with a person who has publicly said enough is enough? It cannot work. As a parent, hata mtoto yangu mwenyewe akinishinda, nitaita serikali and I will hand over that child to the government, niwaambie kaeni na huyu mtoto forever. I won't say kill. How comes our own president aseme enough is enough, Just shoot these people. What if askari wasimame waue hao watu wote? Uta govern nani? And for your information, Mr. President, we elected you to govern the country, not to rule. Why are you ruling the country? Just in governor, and we will tell you you are doing something good.
Ni sawa, labda tukiachana tu na hayo masuala ya mazungumzo ya kitaifa ambayo bila shaka yameitishwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambayo itafanyika mnamo Agosti ama Agasti hapa mbeleni ambako tunaelekea. Wacha tukazamie swala zima la wale ambao ni wapinzani kwamba kuna Fred Okengo Matiang'i, kuna Kalonzo Musyoka, kuna yule aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Geoffrey Gachagua, na bila shaka tunaelewa kwamba Rigathi Geoffrey Gachagua yuko katika lile taifa la Marekani na anashughulikia tu masuala ya msingi ambako anaendelea tu kushughulikia tu masuala ya upinzani. Lakini kinachoshangaza Wakenya ni kwamba Rigathi Gachagua ametangaza kwamba sasa ametaka vijana wa Gen Z wasirudi tena barabarani wakaende kuandamana. Je, Wakenya watachukulia kwamba labda huenda yeye ndiye aliyekuwa akijaribu kuyafanyia kile katika lugha ya Kimombo kinaitwa kwamba funding of this particular protest, ama labda tutaichukulia namna gani?
If you look at Rigathi Gachagua, whenever maandamano imefanyika, the biggest loss inatoka pande ya kwake. Businesses are being destructed, youth are being killed kutoka area yake. Kwa nini asione he is losing more na aseme, "Okay, we will use another mission to encounter Ruto"? Kwa nini asione hiyo? People should not understand that Gachagua ati he was funding, that is why he is calling demonstration off. No, he has seen he is losing more than anybody else. And as a person and as a human being, it is that logic. Hata mimi ninaweza sema hivyo, na tutafute another formula ya kuencounter Ruto. If at all wakienda watapigwa risasi, and they are our loving children, tumesomesha, so we can call off the demonstration and find another way to demonstrate. Not that we are funding or Gachagua is funding. No.
Na Bwana Khalwale, mtu akikuuliza kwamba labda Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza tu kuweza kukubaliana na yale mazungumzo ambayo yanaitishwa na Raila Amolo Odinga katika ile meza ya mazungumzo, na ndiposa amesema kwamba vijana wa Gen Z sasa wasirejee barabarani. Je, unaona kwamba labda ni ile kauli ya kutaka kukubaliana na haya mazungumzo ambayo yanaitishwa ili tukaweze kukaa chini tukaweze kuongea, ama labda kuna kitu tofauti ambacho amefikiria ndiposa akasema kwamba haya maandamano yasikue?
I don't think Gachagua will, or let's call it that team